Unaoa lini? Full stop.
Kwa Lexington pamejaa wadada. Kwa nyinyi mkifikiri kwamba kiongozi anategemea kuoa, state.
Vita vya Kongo ndo vimesababisha wewe kuwepo hapa.
Kweli.
Kwa hiyo kuna damu iliyomwagika kwa ajili yako kufika hapa.
Kwa ajili yako. Naam.
Don't forget that.
Tukumbukwe kwa mazuri.
Yeah.
Tuendelee kufanya mambo yaliyo mazuri kwa ajili ya jamii yetu. Hii jamii yetu inatuhitaji.
Hatupendi kubaki huku. Tunapenda tuinuke, tufikie malengo na sisi familia zetu angalau zione umuhimu wa kuwepo duniani.
Naam. Siri yangu ya kwanza kabisa, uwe mwepesi wa kusikia, mgumu wa kuongea. Kitu kingine ni hekima, ndugu yangu. Ni mali kubwa.
Hela ndefu hiyo.
Sawa. Oba Amerika toki baba bei un.
Itaujua eli waitolela.
Elini onda imagine se pa waito na itolela. Yani egwa gude. Ona bima na nanyo okite ni woso kombana nyoki. Obe dada. Obe nsi ai. Umuya ule. Muda si mrefu nitaoa.
Muda si mrefu. Makofi Ezra, nisaidie baba. Asante sana.
Sibano makonda mashimo konjwa ono. Baba ndo bacho yakaini.
Babondo. Tumu ya uli.
Vijana Power.
Hello, mambo vipi everybody? It's your boy here, Chidi, the director. Ila wana wa Mungu hupenda kuniita General Chidi. Naam, karibu tena kwenye kipindi chetu. Hii ni exclusive interview, bonge la interview. Yaani hii ni interview ya mara ya kwanza 2024. You gonna love this. Elombochi, the one and only. Oi, karibu sana.
Hey. Heshima zako, asante sana.
Umependeza sana.
Asante sana.
Hapa kana muona Tshisekedi. Kise.
Au kwa unene huu nimeitwa Tshisekedi.
Oi, karibu sana kaka.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam. Labda kwa wapenzi watazamaji wangependa kufahamu yule ni nani?
Naam, kwa majina naitwa Henry Paul. Ndio majina niliyopewa na wazazi wangu.
Aha.
Nafurahi sana, nashukuru sana.
Naam. Henry Paul ni nani?
Mimi bwana ni kijana wa Mbembe Mbondo.
Naam. Mbembe Mbondo.
Kwa sababu watu wengine wanaweza kusema ni yaani usombula wenu tombule lukunju. Omena bange mwilumbya kibuchiwa ari powe.
Amen. Aripo.
Mwana wabashibanda balubikyako. Wetu iumbuka ulubungi inyumba kabisa yetu ikyu lubikyako.
Naam.
Na nikyoba Elombochi elosha onje mbuka ya Lexington, Kentucky. Obale babembe bashike bibyo ni motenda inwa beni.
Wow.
Na lazima ongee na kilugha kwa sababu ndo nyumbani.
Nyumbani vizuri sana.
Asante sana.
Huyu ni kiongozi wa community ya Wabembe Lexington, vijana wa Lexington, Kentucky.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunaongozwa na mtu mzima hapa, Henry Paul. Ningependa kujua kidogo kuhusu uongozi wako. Una muda gani unaongoza vijana Lexington, Kentucky?
Okay. Kikweli nina muda sana niko kwenye kazi la kuongoza vijana.
Naam.
Na kazi yangu ya vijana nimeanza tu kwa muda mrefu, lakini kwa sababu umeniuliza specific hapa Lexington, kiukweli nakumbuka ni kuanza 2020 toka nilipochukua haya madaraka kutoka kwa kiongozi mkuu ndugu Ekima and Emia aliyekwenda kunikabidhi kwa baada ya kujiuzulu kutokana na sababu zake binafsi.
Naam. Naam. Naam.
Akaniambia kwamba bwana, tunaweza tukalipoteza ile gurudumu, basi wewe liongoze.
Uli, naam, naam.
Hata kipindi hicho alipokuwa anachagua watu wa kuongoza, mimi sikukuwa nipo tayari, lakini nilisema hebu acha nijaribu tena, kwa maana kuongoza ni kitu ni kama vile baraka niliyokuwa nakupewa.
Naam. Naam. Kabisa.
Kwa hiyo ndo nikachukua usukani huo na nikaongoza mpaka leo hivi.
Naam.
Niko kwenye harakati za kuongoza vijana wa M'mbondo hapa Lexington, Kentucky.
Wow. Miaka 4 sasa inakaribia unaongoza vijana.
Naam.
Ni siri gani unayo? Kwa sababu ninavyojua mimi kuongoza kijana sio jambo rahisi.
Naam.
Hususan Mbembe.
Hamna shida, nakuelewa. Ni kweli.
Unajua, kwa hiyo changamoto zipi mpaka umeweza kumaintain mpaka sasa?
Ndio. Unajua kuna siri moja ambayo ni kubwa sana waga najivunia kila siku.
Naam.
Siri ya kuwa kiongozi, uwe mwepesi wa kusikia, mgumu kwa kuongea. Usikie sana, utatukanwa, utadharaulika, kwa maana unaongoza vijana. Na vijana wanaokuwa, ili jamii lina mambo mengi sana. Kwa hiyo wewe kama kiongozi, siri ya kwanza kabisa, uwe mwepesi wa kusikia.
Mwepesi wa kusikia.
Na ndio maana unakuta sio kila wakati kila kaujumbe unakosikia kwenye kundi ujibu. Kuna mambo mengine yaache tu vijana wenyewe wajibizane.
No.
Wewe kiongozi sikiliza tu. Yaani je, wamejibizana vizuri? Hata uwe na wazo utapenda, lakini kuna ile ngazi ya uongozi lazima uweze kuingiza, unasema no, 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 no. Haya mengine hayanihusu. Acha mimi niwaache vijana wenyewe wajibizane. Kwa hiyo mimi siri yangu ya kwanza kabisa, uwe mwepesi wa kusikia, mgumu wa kuongea. Kitu kingine ni hekima, ndugu yangu. Unapokuwa kiongozi lazima uwe na hekima. Kwa kila unayekwenda kumuongoza lazima uwe na hekima. Umwombe Mungu akupe hekima kwanza ya kuweza kuwa kiongozi bora kama alivyokwenda kuomba Suleiman. Kwa sababu Suleiman alikuwa na kila kitu, si ndio?
Naam.
Lakini Mungu alipomwambia Suleiman nikupe nini, hakuomba utajiri tena.
Hekima.
Unaona? Kwa hiyo alimwambia Mungu nipe hekima, alafu Mungu akamwambia kwa kuwa umeomba hekima na utajiri nitakupa.
Wisdom.
Kwa hiyo kwa kuwa nimeomba hekima kwa Mungu na mimi katika uongozi wangu naamini hata uongozaji bora atakwenda kunipa yeye.
Naam. Naam. Hey!
Naam. Naam.
Amazing. Hekima muhimu sana katika uongozi.
Naam.
Nimeipenda hiyo. Chidi, mbona hujagusia swali lenyewe?
Swali lipi hilo?
Kwa sababu unajua katika uongozi lazima uwe na familia, uwe na mke niseme.
Chidi. Naam. Oh, mke.
Vipi kwa upande wako? Maana they wanna know.
Wanataka kujua kama nina mke au vipi?
Naam.
Okay, kwenye katiba ya vijana alafu kwa ujanja wangu niliokuwa nao nilipotengeneza katiba hilo swala sijaliweka.
Naam. Naam.
Sio lazima kiongozi awe na mke. Kwa hiyo nilipotengeneza katiba ya vijana mambo hapa Lexington Kentucky, nilichukua point nikasema sio lazima uwe na mke.
Naam. Naam, naam.
Nikabadili tu nikasema hapa ni lazima uwe na umri kwanza miaka kadhaa.
Huyu bwana anataka kutukwepa lakini bado tuko pamoja. Sasa wewe hapo huwezi ukafuta katiba bwana.
Naam.
Kwa sababu
Nimekuwa Mugabe. Naam.
unajua katika uongozi tumeambiwa kwamba ukiwa kiongozi
Naam kiongozi. Naam.
kuna binti unaongoza, kuna wavulana unawaongoza.
Naam.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na mtu ili uwe stable, ili uweze yes, au naye labda unatuficha.
Oh, mke. Naam. Okay. Amna kwanza
Unajua nini?
Naam.
Usije ukasema vibaya akaja akasikia alafu ikakuletea tatizo.
Amna.
Kwa hiyo be open.
Amna. Amna. Kiukweli mimi sina mke, sijaoa. Kwa watu amna, sina mke, sijaoa.
Naam.
Lakini ni baraka kuwa na mke.
Naam.
Na kwa wale ambao washakuwa wanawake na wapo hongera zao.
Naam.
Sisi tupo bado kwenye safari hili na nahisi nikipata huyo mke watu wote watakwenda kumjua, dunia nzima itakwenda kumfahamu.
Ndio. Yes.
Kwa sababu ninapopata kile ninachokipenda mimi, mimi nani Sheikh?
Naam. Share.
Ilipo moyoni utalifichia wapi?
Yeah. Naam.
Kwa lazima kila mtu atakwenda kujua huyu ni mchumba wa mtu fulani.
Hakuna wa mtu fulani
Yeah. Kwa hiyo bado sina mchumba, sina mke.
bado. Wow.
Kifupi mimi single. Mimi single kabisa.
Sasa.
Alafu swali lingine hapo kaniulizia kuhusu kuongoza vijana. Unaongozaje vijana? Mimi nahisi kuna neno labda ulikuwa unataka unipe lakini ukashindwa kuliongea, usiogope kwa sababu unajua mimi ni kiongozi.
Naam. Naam.
Labda ni neno la tamaa ndio ulikuwa unataka ulizungumzie.
Ndio.
Tamaa, je, unaongozaje vijana wa kike?
Yes.
Je, tamaa zikushike mambo mengine?
Naam.
Kitu cha kwanza ukiwa kiongozi, epuka tamaa.
Bukatama.
Kwa maana ukianza tamaa ya vitu vidogo vidogo tayari tayari utaharibu kila kitu. Na ndio maana nimejifunza kwamba nikitaka kuongoza vijana niache tamaa. Na ndio maana Lexington waga kila dada, kila msichana hapa ni dada yangu.
Wow.
Kwanza hiyo ikanifungia ile style ya kuwa na tamaa. Sawa? Pili, nikiwa kwenye mambo ya uongozi mimi nasimama kama kiongozi.
Wow.
Kwa hiyo mzaa hamna, Sitaki utani, unanizidi umri au nizidi umri, nimesimama kama kiongozi, nimepewa madaraka na mamlaka ya kukuongoza wewe.
Hamna.
Mimi ni kama daraja ambalo linasaidia watu kuvuka kutoka upande huu kwenda upande huu. Kwa hiyo mimi kama daraja pale katikati sitaki mzaa. Kwa maana wewe ukinitumia vibaya mimi nitabomoka pale au nitakwenda kuanguka.
For sure.
Wewe kesho utakuwa wapi? Si unaenda na maji?
Kabisa.
Kwa hiyo cha muhimu mimi kama kiongozi lazima nisimamie yale malengo yangu. Mimi lengo langu ni kuongoza vijana na sio kuwatamani vijana na sio kwenda kwenye DM zao. Oh, muda sina baba, mambo mengi. Kwa hiyo kuongoza vijana inahitaji kutoa ile tamaa ya kuwatamani wale unaokwenda kuwaongoza.
Naam.
Wewe tamaa yako uitengeneze katika kuiongoza iweze kuwa vizuri katika jamii na sio kutamani wale unaokwenda kuongoza, kwa sababu kiongozi bora ni yule anayetaka kuona wote wakiwa katika maadili mazuri. Mimi kama kiongozi ambaye ninasimamia kuongoza vijana, kuwaweka vijana waweze kuishi maadili mazuri, kuwatengeneza vijana, je, tena niko tayari kwenda kuharibu vijana na kwenda kuongoza?
Ndio. Naam. La.
Sidhani kama unafaa kuitwa kiongozi kama bado uko tayari ama uko radhi kwenda kuharibu vijana unaokwenda kuongoza. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kutoa ile tamaa ya kuwatamani. Kwa sababu shetani yupo kweli. Shetani anaingia katika wanawake hao, anakuja DM, sasa kiongozi wewe vipi?
Naam. Kiongozi, wewe kiongozi.
Au tuoni vipi? Sio kwamba siwaoni. Nyinyi dada zangu tu, mimi niko hapa kuwaongoza.
Naam.
Kwa hiyo kuko zile personality zipo kwamba nitakuwa kama kiongozi, niko hapa kama brother, niko hapa kama kijana katika jamii.
Naam.
Sijui kama nimejibu kadri ya namna unavyotaka ndugu.
Umejibu vyema, mimi nimekuelewa vizuri sana.
Naam.
Na nimependa kitu kimoja umegusia hapo kwamba kuondoa tamaa. Yaani umefanya technique ya kufanya vijana wa kike kuwa kama dada, kwa hiyo inaondoa ile hata tamaa.
Naam. Naam.
Una hekima. Kwa hiyo ndo maana naona ulifanya wisdom. Hiyo ni technique nzuri, nimeipenda. Naam. Wewe ni kiongozi na unaongoza vijana.
Naam.
Je, kuna jambo lingine lipi unalifanya outside, nje ya uongozi?
Okay. Wow. Mimi mwanafunzi bado. Labda sijui unaulizia upande huo.
Mwanafunzi,
Naam.
upo college, university, wapi?
Niko university kaka. Nipo university. Hiyo nasoma, lakini pia ninafanya kazi kama kawaida, bado mimi mfanya kazi tu wa kawaida, natafuta tu cha kupata hata maharage nile, matembele, hayo tu ndo ninajihusisha nayo.
Naam. Okay, ndio. Naam. For sure.
Yaani sasa hivi ni shule, community na kazi pamoja na jamii yangu kwa ujumla inayokwenda kunizunguka.
Naam.
Hiyo tu ndo bado nipo base, hasa kwenye watoto wa Shibanda huku, mambo mengine hayo pia niko base. Mambo yangu mengi sana yapo kwenye kundi la vijana, kuorganize vijana, kusaidia vijana.
Naam.
Hayo tu ndo mambo ambayo niko base sana. Tofauti na mambo mengine kabisa. Sijui, mimi si mkulima, lakini nitaanza kuwa mkulima hivi karibuni. So mambo fulani fulani ndo ninayapanga panga hapo mbeleni.
Wow. Wow. Very nice, very nice. Una malengo gani na vijana wa Bondo? Let's say plani ambayo unayo ya kufikia malengo.
No. Asante sana.
Naam.
Plani huwa ni nyingi sana, lakini muda mwingi nakutana na mambo mengi. Kundi la vijana mimi naliongoza, lakini kundi linahitaji support kutoka kwa vijana wenyewe.
Naam. Kabisa.
Kwa mimi ninaweza nikawa na malengo mengi sana, na mengi tumeshayafanya, mengi umeona nimeleta kwenye kundi. Kwanza tulialika maaskari, polisi walikuja kuongea na vijana, kwa sababu unakuta community yetu vijana wengi wamekuwa kwenye mambo mengi ya ajabu. Wengi hatujui sheria. Watu wanatembeza gari wakiwa wamelewa, wamekunywa pombe.
Naam.
Watu wanajihusisha kwenye mambo mengi mengi tofauti tofauti, lakini ni lazima kwanza upate mafunzo ya nchi ili uweze kuishi katika nchi ile. Kwa sababu hata Wabembe wamesema usoya mwema tocha isenda au ule michindi ya onda. Sawa? Sijui kama nimekosea hapo.
Ndio.
Usoya mwema tocha isenda au ule michiki ya onda. Kwa sababu ni kwamba ukitaka kuishi katika nchi ama ukitaka kuikaa katika nchi ni lazima ukaulizie mnaishije pale. Kwa sababu kuna miji kule nyumbani wanasema bana, hapa kwetu kutembea mwisho saa 6 usiku.
Kabisa.
Kwa hiyo baada ya saa 6 huu ukishikwa utajua nini kitakachokuta. Yaani huko kuna sheria zishawekwa.
Ndio.
Na ndo kama hata huku kwa vijana ama katika hii nchi ambayo tunaoishi. Hapa ni Marekani, kuna sheria zao. Kwa hizo sheria lazima tuzifate sisi kama vijana. Na ni lazima hiyo sheria tuweze kuzisikiliza vizuri na kuweza kuzitii.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana mimi Niliita kwanza polisi ikaja kuongea na vijana, lakini pia tukaita watu kutoka Lexington Youth Services ambao pia waga wanakuja kuongea na vijana. Kwa lengo la kwanza ni kuwa watu educated kuhusiana na nchi. Pili, kuhusisha vijana katika mambo mbalimbali. Lakini tatu pia hao wa Lexington Youth Services wanakuconnect na mambo fulani fulani kama vile scholarships na mambo mengine ya kuweza kusaidia vijana ili kuweza kufikia malengo fulani. Lengo langu mimi liko base sana kwenye vijana, hasa kwenye mambo ya shule. Unajua katika nchi hii ni kubwa.
Kabisa.
Sawa, na nchi hii ni kama mti. Kuna mzee fulani aliwahi kuniambia Marekani ni kama mti. Mti ambao una majani mengi.
Ndio.
Sawa? Alafu yani una vitu vingi, yani huo mti umepamba vizuri.
Naam.
Na kila mtu anakujaga anachukua lile ambalo anakwenda kumfaa. Kwa hiyo ukija pale kwenye mti unakata, bwana mimi nachukua ile mbao ili ndio nitaenda nalo, ndio kwangu, uchukua unaenda nalo.
Naam.
Mwingine anakuja anakata la kwake, mwingine sasa unakuta community yetu ipo kwenye huo mti. Sisi tunaishia chini tu. Lakini kuna wale wanafika wanapanda kwenye mti, wanakata kipande chao, wanaondoka nacho, wanaenda kupata faida.
Naam.
Kwa hiyo sisi tukipata na sisi hiyo ndio itakayokusababisha sisi kuweza kwenye lengo fulani. Kwa hiyo lengo langu mimi ni kuweza kutengeneza vijana waweze kujua kwamba tupo katika nchi ambayo ina maziwa na asali. Watu wengi wana riski maisha yao kuja katika nchi hii. Lakini wewe umepata opportunity kuja kwa bure.
Yeah.
Haujalipa chochote.
Yeah.
Kwa kama umekuja kwa bure, ndugu yangu, unahisi kuna faida nyingine ipi Mungu atakwenda kukutendea? Au unataka Mungu amchukue amwamshe mwingine Musa katika community tena? Hamna. Sawa?
Naam.
Musa na Haruni ndio sisi. Sawa?
Kabisa.
Tumeshaamshwa katika community hapa.
Kabisa.
Sawa? Kwa hiyo ni lazima tufanye vizuri. Kwa lengo langu kuwa moja ni hiyo, lakini pia sema umeniuliza swali mapema, pia mimi nina mpango wa kufungua scholarships. Ipo, wanajua hivyo community.
Wow.
Ni njia ya kusupport hata ikiwa kidogo.
Yes.
Ninapenda vijana waendelee kusoma, vijana waendelee, sio lazima. Sawa? Watu wengine wanasema kusoma sio kutusua, sawa, sio lazima. Unaona? Kwa hiyo ile scholarships ipo na nikizani niliwahi kuongea hadharani kwenye hotuba ya community kwamba kuna scholarships ninakwenda kuandaa ya kuweza kusupport vijana wa M'Mbondo hapa Lexington.
No.
Kwa hiyo ni lengo langu pia, nimelilalia hilo lengo kwamba nitakwenda kuandaa scholarships. Sijapata support kutoka kwa mtu yote ule, ni ya kwangu mwenyewe.
No.
Na nitakwenda kusupport vijana wangu wa Wabondo hapa hapa Lexington.
Very amazing.
Kwa hiyo ile kidogo, hata iwe ni kidogo, hata iwe dola 10, hata iwe dola 20, hata iwe dola 30, pokea.
Amazing.
Kwa maana hiyo inaweza kukusaidia hata kununua hata kalamu shuleni.
Yes.
Ukasema ile kalamu nimelinunua on behalf of Babondo community.
Wow.
Kwa mimi ni ya kwangu, lakini sitaki niifanye ya kwangu, nitaipeleka kwenye community ili iweze kusaidia community.
Kabisa. Wow.
Kwa hiyo ndo lengo moja ambao nitakuwa nipo nalo base sana hasa hasa mwaka huu, lakini pia kualika wale wazee waje kuongea na sisi ili kuweza kutuelimisha zaidi wale watu na desturi ya kwanza ya Marekani tunaijua ambayo, lakini pia ni mila na desturi ya nyumbani.
Kufundisha zile mila na desturi. Yes.
Umenikumbusha kitu kingine, kwa sababu hiyo ni moja ya lengo langu. Nikizani mwaka jana tulikuwa na kikao na mzee wetu Bela Mabwe Mlombi.
Yeah.
Alikuja akazungumza na vijana.
I remember.
Vijana wengi walipenda lile kitu. Na ile jambo sio la muda, lile litadumu milele. Tupo mbali sana na kwetu. Sawa? Mimi nilijaribu kufika kule ndugu yangu, ni mbali sana. Kwa hiyo sisi ambao tumepata opportunity ya kuja kuna tunao wazee.
Yeah.
Ishi na wazee ujue mengi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kwenye community yetu pia kuna hicho kipindi cha wazee ambao wazee watakuja kuweza kuelimisha vijana kuhusiana na mila na desturi. Tujue mambo yetu, tujifunze ya kwetu, kwa sababu hapa tunaona mengi sana.
No. No. Kabisa.
Unaona? Kuna jambo moja linasema, sijui kama mimi nachukua muda mwingi sana kujibu swali lako, lakini utanisamea.
No, uko vizuri.
Kuna jambo moja linasema kwamba binadamu anapozaliwa huwa Mungu anampa 50% ya kwake kwanza ambayo anazaliwa nayo. Kisha unapewa 25% kutoka kwa wazazi na 25% ambayo anatakiwa aweze kujifunza duniani. Sawa? Na ndio maana kuna watu wana tabia fulani, yani kizalikio hauwezi kaibadili.
Yeah.
Yani hata uongee naye aje nakwambia hii ndio tabia yangu, kwa sababu ile ni 50 ambayo amezaliwa nayo. Kuna ile 25 ambayo wazazi wanakwenda kumpatia mwana, nataka mwanetu uishi hivi, mwanetu uwe hivi, haya ndio maisha utakwenda kuyaishi.
No. No.
Mwana, yani ile 25 ile kama wazazi hawajapata chance ya kuenda kumpatia nayo. Kwa hiyo hiyo ingine 25 wage inaliwa na ingine 25 ya dunia. Ndio nasikia asiyofunzwa na wazazi hufunzwa na dunia.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ile dunia inakuja kuchukua ile nyingine 25 inamchukua, kwa hiyo inakuwa 50 aliyozaliwa nayo na 50 aliyokuta kwenye dunia, ikija kukutana hivi inakuwa ni mbomboazi anaongoza mwingine mbomboazi.
Wow.
Ni kama kipofu kuongoza kipofu mwenzake.
No.
Kwa hiyo Tukiwa na wazee kwenye community watatuongoza vizuri, wazee katika community watatuelimisha vizuri.
Ooh. Yep. Naam. Naam.
Kwa mimi nataka nimshauri kila kijana hapa alipo, chukua muda kaa na babako, chukua muda kaa na mama yako, chukua muda kaa na mtu yote kwenye community yako, ili uweze kupewa mawaidha, ushauriwe, uweze kuelekezwa, kwa sababu wale wazee wale ndio watakao kwenda kutufaidisha.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo ni moja ya lengo pia, kwa sababu kama wewe una hilo lengo utafikia wapi?
Mm. Mm.
Kuna neno moja kwenye Smart inasema kwamba katika maisha yako unakwenda kuishi, kila jambo unalokwenda kulipewa kutoka kwa babako sio baya.
Mm. Naam. Mm.
Kwa kila jambo unalokwenda kulipewa kutoka kwa wazazi wako sio baya.
Mm.
Kwa hiyo wale wazee katika community ambao tunakwenda kuishi, kila jambo wanaokwenda kutupatia, wanaokwenda kutuelimisha sio baya, na ni lazima tulichukue kwa ajili ya mapenzi yetu na kwa malengo yetu.
Wow. Amazing. Very amazing.
Naam.
Vijana Power.
Hii ni exclusive interview na kiongozi wetu wa vijana wa Babondo Lexington.
Naam. Naam.
Wenyewe tunaita M'mbodo Youth Lexington.
Naam, naam.
Kwa hiyo tumemix Kibembe na Kiingereza vyote humo humo.
Naam. Lazima, si unajua tumeshakuwa sehemu nyingine tofauti.
Naam.
Tukiandika pale Lusha Ongelwa M'mbodo Lexington, wengi watasema sasa hiyo Lusha Onge hii. Lakini unakuta tukiweka ile M'mbodo Youth, watu wengine wanakuwa haraka kuweza kuelewa kidogo.
Naam. Kabisa nimeipenda hiyo.
Naam.
Na kiongozi, kwa kwenda kumalizia malizia,
Naam.
nataka nikurudishe mwanzo.
Mwanzo tena. Haya, mimi nipo tayari kuyapokea.
Unaoa lini? Full stop. Kwa sababu unajua hiyo gift, hiyo zawadi ambayo Mungu amekupa ni kubwa, ni karama kubwa.
Naam.
Kwa hiyo unahitaji mtu wa kukufariji.
Sasa nikioa afu mke mwenyewe akija kuniambia kwamba niachane mambo ya Wabondo.
Huyo sio huyo. Lini baba?
Muda si mrefu nitaoa.
Muda si mrefu. Makofi Ezra, nisaidie baba. Asante sana.
Sijajua ni lini, lakini muda si mrefu.
Naam.
Dunia hada na kuna kitu kinasema kwamba maisha ni karata na ucheze kwa akili.
Yes.
Akili za kupewa changanya na za kwako.
Na za kwako.
Kwa maana kwamba ukicheza karata tu unapewa na angusha angusha, no, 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 hautoweza. Kwa hiyo hata kuoa mwanangu kunahitaji mambo mengi sana.
For sure.
Unapokwenda kuoa sio unaenda mnadani. Sawa? Kwa sababu mnadani unachukua kile kinachowekwa juu.
We.
Kwa mia mia. Nipe hiyo. Katika kuoa unachukua muda, kwa maana unakwenda kuoa mwanamke ambaye atakuwa kama Sara, ambaye atakubali katika muda wote ule ile aje kupata mtoto katika uzee, ambaye alikuwa ni Isaka, ambaye leo ndo baba ambaye amekwenda akamzaa Yakobo, Yakobo na wanawe 12.
Yes.
Kwa hiyo unapokwenda kuoa, ujue kwamba umekwenda kumchukua aliye mwalimu na kiongozi wa maisha ya watoto wako.
Wow. Yes, yes.
Kwa hiyo namna unavyotaka kuongoza watoto wako, kwamba nasema mimi nataka mwanangu awe namna hii, namna hii, namna hii. Kwa hiyo ujitahidi uoe mwanamke atakayekwenda kuongoza watoto wako katika namna hii ile ambayo unataka watoto wako kwenda kuishi.
Naam. Yeah, yeah.
Sawa? Kwa hiyo unapokwenda kuoa pia, sawa, unakwenda kuoa maisha yako wewe mwenyewe. Kwa sababu unapokwenda kuoa, unaoa mtoto ambaye anakuja katika maisha yako ambaye lazima kesho atakwenda kuyaongoza au atakwenda kuyaharibu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nahisi tendo la kuoa ni mara moja.
Yeah.
Kwa sababu katika Warumi pia imesema hivyo hivyo, lakini pia katika Mathayo Yesu imekwenda kusema, amesema hayo hayo.
Yes.
Sawa. Kwa mimi ninakwenda kuoa yule mtu ambaye nahisi kwamba huyu ndio mtu ambaye nitakwenda kuishi naye. Sina haja ya kuoa mara ya mbili. Mimi naoa, tendo la kuoa ni mara hii, mara moja tu.
I like that. Mara moja. Yes.
Kwa hiyo mimi nataka niwe mtu ambaye nahisi nikija naye nyumbani, nasema Mwenyezi Mungu asante kwa hili.
Naam.
Mimi najua si kila siku kwamba ni bora, si kila siku kwamba kutokuwa maelewano, kuna siku tutashikana mashati, yaani hayo yapo katika ndoa.
Yeah, yeah.
Lakini najua kwamba ninakwenda kujiandaa kuoa.
Hayakwepeki. Ila kuachana ndo watu wachane.
Yaani hapa kuachana ndo watu wachane ndugu yangu. Mimi ni siafu. Sawa? Mimi siafu ndugu yangu. Mimi nikikushika nimekushika.
Imeisha hiyo.
Lakini pia dada ambaye anajua kwamba huko eti, yaani mimi napenda kweli. Mimi napenda, najua kupenda ndugu yangu.
Hiyo sisi Waswahili tunasema mashallah.
Kwenye masuala ya kupenda mimi nayajua Sheikh. Lakini nakuwa ndo kwamba
Naam.
lazima nimpate atakaye niweka huru mimi kumpenda.
Wow, wow, wow.
Kwa maana kwamba unaweza ukapata mtu lakini asiyekuweka huru wewe kumpenda.
Yes, yes.
Kwa hiyo mimi ninaoa, lakini siku Saa na dakika bado, lakini watu wakae tune, watamjua ni nani mke wangu, lakini bado ninatafuta.
Bado hujajua. Ningependa kuuliza yuko hapa Lexington, Kentucky au tunafanyeje hapa?
Kama nilivyokwenda kusema hapo awali, Lexington pamejaa madada zangu watupu.
Sisterhood.
Sawa? Yaani siwezi kubadili maneno yangu.
Yes.
Sawa? Kwa kuwa mimi nilikwenda kusema kwamba ninakwenda kuwaongoza hawa watu na ninataka uongozi uliye bora.
Yes.
Acha nitoe tamaa, na nikatoa ile tamaa ndani yangu. Kwa Lexington pamejaa wadada. Kwa hiyo mkifikiria kwamba kiongozi anategemea kuoa, state.
Wow. Bora kama wewe, kiongozi ambaye una maono, una malengo mazuri na jamii yako.
Asante sana. Asante sana.
Unajua kabla hatujaendelea ningependa nipate ile award. Ezra, unaweza ukanitafutia award? Yeah. Yeah, step hapo kwa mbele. Oh, thank you so much. Katika sherehe ambayo tulikuwa nayo ya Green Valentine ambayo tulishirikiana na Sisterhood.
Oh wow, nawafahamu sana.
Vijana wako wa Lexington.
Tena mimi waga ni supporter wao wa kwanza kama wafahamu hivyo.
Amazing.
Sisterhood ninawapenda sana, na ndio maana waliponiambia taarifa ya kuhusiana na program yao waliokwenda kuiandaa sherehe, nilikuwa wa kwanza kuweza kuisapoti, na pia nikatuma kwenye kundi la vijana kuwaambia, kwa sababu ni kundi la vijana wa kike wanaandaa vitu vizuri Sisterhood.
Naam. Naam. I saw it. I saw it.
Kwa hiyo mimi ni supporter wenu wa kwanza, ninawapenda sana, napenda mnachoona ukifanya, endeleeni ukifanya hicho hicho, kwa sababu Mwenyezi Mungu atawabariki.
Wow.
Yaani mnafanya kwa moyo mkunjufu.
Amen.
Kwa hiyo Sisterhood, I'm very proud of you ladies, na ninapenda sana mnachoona ukifanya.
Naam. Naam, nafikiri wameipata hiyo na watakuwa very thankful kwa maneno mazuri.
Naam.
Ila kama Vijana Power tulikuwa na special award kwa ajili yako.
Naam. Ooh. Award.
Wakati tunaipresent pale wakatuambia, kiongozi sasa hivi yupo kwenye majukumu, sijui yuko state gani, maana siku ile
Najua.
maana kidogo nafikiri hakukuwepo pale.
Naam.
Iwe ni vema tukukabidhi live,
Naam. Naam.
wapenzi watazamaji waone vijana wako wa Lexington.
Wa zawadi? Na suti hadi na bana ndugu yangu. Hebu subiri nifungue kidogo.
Naam, naam.
Yaani naona hapo napo heshima nyingi.
Nyingi kwa sababu vijana wako wa Lexington tukaona ni vema kiongozi wetu ambao umetuongoza ndani ya miaka yote hii, umetuongoza vema na una malengo mazuri na sisi, tukaona to present hii award, tuzo kwako.
Sije kupokea zawadi. Naam. Naam.
Hii ni tuzo ya upendo.
Asante sana.
Hii ni tuzo ya kuonyesha kwamba tunathamini mchango wako, tunaona kazi unazozifanya.
Naam. Asante sana.
Kwa hiyo na sisi tukaona ni vema tukutie moyo kwamba usichoke.
Asante sana. Asante sana.
Yani tuko nyuma yako.
Naam.
So here is param pam pam pam. Haya boxi, kazi imeisha. This is the award.
Oh, asante sana. Odi, jina langu lipo.
Henry Paul. This is the award. Hii ni tuzo ambayo tumeipresent kwa kiongozi wetu Henry Paul. Hii inaitwa Recognition Award. Tuzo ya kutambua, tunatambua thamani yake na tunatambua mchango wake kwa jamii ya Babondo Lexington.
Naam. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo sisi kama vijana wako tunasema pokea hii kwa heshima.
Asante sana.
Hii from Vijana Power TV.
Asante sana. Nashukuru sana.
Naam.
Kiukweli acha niseme asante kwanza, kwa sababu mtu huwa hajisifii, mtu anasifika.
Naam. Naam.
Kwa maana kwamba wewe usijitafutie sifa peke yako, usio kule unajitapa mimi naweza. Acha wale unaokwenda kuwaongoza, acha jamii ilikupiganie.
Naam.
Kwa maana mtu ukikuwa anaishi na watu vizuri, anapokunywa anasema no, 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 huyo kijana tunavyomjua hatuwezi kukubali.
For sure.
Unakuta jamii yote inakimbia kuweza kukusaidia, jamii yote inaikaa kwa pamoja kuweza kukupigania, kwa sababu wanajua namna gani unavyokwenda kuishi. Hii zawadi sio tu ya kwangu, lakini ni yetu sisi pia vijana.
Naam. Naam.
Kwa maana sisi kama vijana tumekubaliana kwa pamoja tufanye kitu kimoja, tuweze kushikana mkono.
Naam.
Jamii likakwenda kunisupport ikasema bwana chukua ile gurudumu uweze kuliongoza. Kwa hiyo hii inakwenda kumaanisha kwamba thamani yangu mmekwenda kuitambua na Mungu amekwenda kubariki kazi yangu mimi.
Kabisa. Amen.
Kwa maana alivyokuwa kumbariki Daudi ndio nahisi na mimi pia amekwenda kunibariki. Kwa maana Daudi alikuwa mdogo alipokwenda kupigana na Goliati.
Amen. For sure, for sure.
Na watu wengi hawakuamini kwamba Daudi anaweza akampiga Goliati, lakini aliamini. Sawa? Kwa alipojiamini ndio alipokwenda kuweza na ametwaa ushindi. Sawa? Hakujali kwamba Goliati alikuwa mkubwa, hakujali kwamba Goliati alikuwa na wanajeshi wengi, hakujali chochote kile. Ni kwa sababu alijiamini ndani yake kwamba mimi ninaweza. Na ndio namna mimi nilikuwa kujiamini kwamba mimi ninaweza kuongoza vijana.
Naam. Wow.
Sijali kwamba wawe wakubwa kunizidi, sijali kwamba wawe wengi kunizidi, lakini mimi naamini kwamba ninaweza kwenda kuongoza kundi la vijana.
Naam.
Na nashukuru sana kwa hii zawadi niliyokwenda kupewa ya vijana, kwamba wamekwenda kujua thamani yangu, hasa Vijana Power TV.
Naam. Naam.
Ndugu zangu, watu wengi wanaweza kachukua vitu tofauti sana, lakini Vijana Power TV ni yetu sote.
Naam.
Ili ni slogan wawaga wanatumia sana.
Yes.
Hii ni yetu sote. Hii ni kwa ajili ya community yetu.
For sure.
Vijana Power TV inaendelea kusapoti kila mtu. Walianza kwenye level ndogo sana, lakini walijiamini.
Yeah.
Na ndio kama nilivyochukua mfano wa Daudi.
Yes.
Alijiamini, kwa na nyinyi pia mlijiamini Na mlipokuwa kusimama kule mkapigana na mkamshinda Goliati.
Kabisa. Naam, naam, naam. Hey.
Lazima mlikutana na vitu vingi. Kwa hiyo yote ambayo iko kule, kama una ndoto, nenda ukafanya ndoto yako kama kijana. Vijana Power TV, niseme asante sana kwa hiki ambacho mnakwenda kukifanya.
Yes. Shukrani. Shukrani.
Hili ni sehemu kubwa sana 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 kwenye maisha yangu. Kwa mimi sidhani kwamba naweza nikalisahau. Hii award ni kwamba nitakwenda kuiweka sehemu muhimu sana, niseme kwamba Vijana Power TV wamekwenda kulitambua hili na wamekwenda kuona umuhimu wangu katika maisha, umuhimu wangu katika community yetu, na wamekwenda kulitambua kwa sababu mimi nahisi wengi washakuja wakaenda, lakini mpaka mimi nakwenda kuhesabika kwa hili.
Naam. Ndio.
Niseme kwamba asante sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Asante sana Vijana Power TV kwa kila chochote mnakwenda kukifanya.
Shukrani sana. Asante sana, asante sana.
Mwenyezi Mungu aendelee kubariki.
Wow.
Msijali nini watu wanachoona kuiongea, kwa sababu mtu asifiki kwa madhuri tu.
Naam.
Hata pale mimi nilipo kuna wale wasiopenda ninachokwenda kukifanya. Kuna wale wanakuja wananiambia, bwana, wewe tangia ulianza kuwaongoza vijana, election inakuwa lini? Mimi ninasema kwamba sikuongozi wewe peke yako. Siku vijana wataamua kwamba bwana hatumtaki tena bwana Henry Paul, basi wako huru kusema.
Kabisa.
Hata leo akiniambia bwana Henry, sisi tumekuchoka, tunataka mwingine atuongoze, madaraka sio ya kwangu.
Naam.
Naam, wana haki yao, wanataka kumchagua na yani nipo tayari kabisa. Kwa hiyo niseme kwamba ninashukuru sana.
Naam, shukrani sana, shukrani sana. Bado tunakuhitaji na bado una malengo mazuri na sisi. Safari yetu haijafika mwisho.
Asante sana. Asante sana. Labda wewe ndio utakuwa unanihitaji na sio kila mtu ndugu yangu.
Nafikiri vijana wenzangu tuko pamoja.
Naam, asante.
Na kiongozi, na niseme hili jambo moja tu kwa viewers ama kwa ndugu zetu wanaotutazama kwamba vijana ambao tunao tuwashike mkono.
Naam.
Na vijana hao ni sisi hapa. Ni wewe hapo. Hakuna mwingine.
Naam.
Na ambao watavusha hawa vijana kwenye nchi ya ahadi, kufika kwenye nchi ya ahadi au kwenye malengo, ni sisi hawa hawa.
Hawa.
Kwa hiyo tushikane mkono.
Vijana Power.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Ndani ya Vijana Power sasa mwanangu kuna la duniani. Na humu ndani ya Vijana Power na mimi nimo. Na mimi pia kijana.
Baba, umejua kunifurahisha.
Agizia soda baridi na kuja kukulipia. Ukiwa unaangalia Vijana Power TV.
Mimi ni Joel Lwaga na unatazama Vijana Power.
Power, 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 Vijana Power TV.
Is Mr. Pimbi right here, mzee wa busara, mzee wa fact, kwa update story, trending news.
Unapata na mambo ya kingwendu. Hello hello ila baby nango. Yeah.
Make sure unafuatilia Vijana Power TV, utakuwa umetisha sana.
Wala usiache kusubscribe,
like and share.
Pata la dunia. Na vile vile usisahau kubonyeza kile kikengele pale nje.
Amen, amen. Wa support. Amen.
Vijana Power.